Sasa mkwe, kwanza nikupe pole kwa kipigo ulichokutana nacho. Kama utakumbuka wakati unakuja kumchumbia binti yangu, kuna swali la msingi sana nilikuuliza. Unajimudu? Tena nilikuuliza zaidi ya mara tatu.
Baba, katika swala la ndoa, unapomuuliza mtu kuhusu kujimudu, jibu lake linajipambanua kwenye masuala mawili. Moja ni kuihudumia familia kwenye mahitaji muhimu, na la pili katika kuitengeneza familia yenyewe. Vyote hivyo ninavyo na navitekeleza, ila sio kwa hili baba.
Shukuru mkuu wangu, vuta subira kidogo nikazungumze na baba yako faragha. Mume wangu, nilikushauri toka mapema uwe mvumilivu. Ona sasa mwanao kwenye ndoa hata wiki 3 hana, tayari kashampasua kijana wa watu. Hebu fikiria, ingekuwa umekula zile mahali, ingekuwa kuumbuka sasa.
Sikia, yaani huyu tukae naye tuzungumze naye kuhusu tatizo la mgogoro wao kwanza. Yaani hili inawezekana ni jambo dogo tu la kawaida tu ambalo tunaweza tukakaa tukazungumza na yakaishi.
Sijakwambia kuwatenganisha. Ninachokiona hapa, namna hali ya yule kijana, jiandae. Sawa, jiandae kulipa posa.
Hamna tatizo, kwani mahali mimi nimetumia hela si yupo ndani humu. Cha msingi hapa kukaa kuzungumza naye, ikibidi mimi nitamrudishia, wala sina tatizo. Tutamrudishia tu. Kwanza tujaribu kumuuliza tatizo ni nini. Tukijua tatizo huenda tukalimaliza. Njoo tujaribu kuzungumza naye kwanza. Sasa mkwe, nilikuwa nayajenga na mama yako, tukaona ni vyema busara itumike. Maana yake wahenga walisema kosa moja halimtoi mwanamke ndani ya nyumba. Sasa kwa msingi huu ni vyema wewe urudi ukakae naye, uzungumze naye na myamalize yaishi, muendelee kuishi vizuri pale nyumbani.
Baba, MWAFUU ni mwanamke wa shoka, na mimi mbavu zangu ni za mti. Ipo siku mtanikuta amenifanya kuni, na siku zote kunguru mwoga huepusha mbawa zake. Ashaukuru sio matusi baba, yaani huwezi amini mpaka inafikia leo saba ya MWAFUU mimi sijala.
Sasa Shukuru, labda nikuulize wewe, suluhu ya hili ni ipi?
Mimi baba, naomba tu nipewe mahari yangu.
Niliyajua hayo, na kwa bahati nzuri haijaguswa. Hela yako ya mahari ipo ndani, haijaguswa kabisa. Labda nikukabidhi.
MWAFUU binti yangu, yaani hata piko tulizojilemba hazijafutika, kijora cha sare ya ndoa yako hakijaingia hata mfuo mmoja. Sitaki kujiaminisha kama ndoa yako umeivunja mwenyewe.
Bi mkubwa, naomba unisamehe tu, kama unavyonijua binti yako, ukadamba mimi sipendi. Nimetumia muda wangu kununua ngano, kukanda, kuchoma chapati, alafu mtu anasema oh, chapati ngumu, mara imekauka kama kaukau. Bi mkubwa, mimi pigo hizo sizifagilia.
Yaani wewe kama umepika chapati iliyosimama dede, ukiisimamisha inasimama dede, ina maana mtu asikuambie? Ikawaje?
MWAFUU, hii chapati au kaukau? Sasa hii ukisimamisha sinasimama dede kabisa.
Utakuja kumpiga pabaya mwenzio Mwisho wa siku ukamuumiza, ukaja kuozea jela bure. Hiyo tabia ujirekebishe, umenielewa?
Shoga yangu na nywele ndefu ujue.
Shogangu mimi kuna kutia dawa tu juzi saluni.
Hata kama nywele zako ni ndefu.
Hiso nwe dawa shogangu tie.
Fundi na mimi nataka unisuke.
Wewe usiwaze nywele yako jamani.
Niwaambie kitu. MWAFUU kachika hata wiki bado.
Huyu MWAFUU huyu.
Huyu hapo anapita. Yaani hata mwezi bado. Sijui ana matatizo gani.
Ni malaya.
Hey.
Hey! Unachekwa usijishukwe mbwa tu. Shogangu anakuja.
Oya, sio mpenda kaja. Hizo nega zenu hizo mshazi maki wa shamba wakubwa.
Mume wangu, nina wasiwasi na binti yetu, hayuko sawa. Nina wasiwasi na husuda za walimwengu. Haiwezekani kila siku yeye.
Mimi wala sifikiri hilo. Kusema labda amerogwa au ana mashetani sijui jini makata. Yaani wasiwasi wangu mkubwa mimi itakuwa mtumiaji mzuri wa bangi. Na kama si bangi basi itakuwa kuna kilevi chochote kikali ambacho anachokitumia hivi. Si kwa udhalili huu.
Ipo haja ya kulifanyia kazi hili, maana mzaha mzaha mwisho wa siku hutunga usaha.
Sawa.
Za saizi mama.
Nzuri, habari za leo? Marahaba, ujambo? Karibu.
Haya.
Oya, taingia kwenye 18 zangu na kukuuliza.
Mama nije nikusaidie.
Ah, karibu.
Shoga yangu, kwa nini niliongea basi? Wala sikuongea. Pombe aliongea na mimi nikapata kukuona vile ulivyopita. Jamani, tuyamalize basi. Yaani kwa hayo.
Jina la mtoto anaitwa nani?
MWAFUU.
Jina la mzazi wa kike?
Sio vizuri.
Habari ni mbaya kidogo. MWAFUU kuna kiumbe anatembea naye. Huyu anaitwa Makata. Amekaa mwilini kwa muda mrefu, amekaa kwenye kiti.
Kwa hiyo fundi hapo unatusaidiaje?
Inatakiwa apatikane kuku wa aina yoyote na mayai ya njiwa anaitwa TZ. Upande wa sadaka hiyo ni juu yenu, ila siku ya kuanza kazi lazima mmoja na binti yenu.
Sasa baba,
Naam.
kwanza ujumbe wako nimeupata. Nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe tuzungumze kuhusu ule ujumbe wako nimeupata na una asilimia kubwa sana ya ushindi.
Ndio.
Ila unisaidie kitu kimoja. Natamani kujua mpangilio wako wa chakula kwa kutwa, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwanza baba yangu nashukuru kwa wito wako. Kuhusu ratiba ya chakula nyumbani kwangu iko hivi. Asubuhi ninapoamka napata chai yangu na chapati mbili au maandazi mawili au matatu. Mlo wangu asubuhi unakamilika hivyo. Mchana nanunua unga wangu nusu. Huo unga nusu naugawa katika milo miwili. Yaani kwamba napika robo mchana na jioni namalizia robo nyingine.
Unga nusu.
Yeah.
Unagawa nusu. Sawa, inatosha. Nenda tukaendelee na shughuli zako.
Lakini mzee,
Inatosha. Yaani hapa hamna cha mazungumzo. Hatuwezi kuzungumza chochote tena hapa. Wewe nyanyuka, nenda kafanya shughuli zako. Sijui umenielewa?
sijakuelewa, inatosha.
Hauwezi kunielewa, anasema hivi, nyanyua mkwato zako ondoka.
Lakini mzee, swala la kuliongea tu ili
Kwani hapa mimi ninaongea lugha gani? Lugha gani usiyoielewa wewe hapa? Nusu tena ugawe.
lakini mzee,
Nimechoka bana. Hapa ninageuze kuva benki hapa. Mika muya, mika muya. Wenako.
Lakini baba Mwafuu,
Hata bwana acha nimwambie wepo hapa ninageuze benki. Mika muya, mika muya.
hebu mwache mtoto. Acha tabia hizo bwana. Ha? Mtoto mwenyewe unamjua chenga. Muache abahatishe.
Hapana, haiwezekani. Yaani mwanangu mimi ungeuze uwanja wa bahati nasibu. Hakuna, haiwezekani. Aende tu. Wallahi tena aende. Karibu sana mwanangu.
Haya, asante.
Nimekuita hapa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, napenda kukupa taarifa kwamba ujumbe wako umepokelewa. Jambo la pili, natamani kujua ratiba na mlo wako wewe kwa siku. Jinsi gani unavyopangilia ratiba zako za chakula kwa siku. Mlo wako ukoje?
Labda tu nikutoe shaka, niseme tu ukweli kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Chai mimi sinywi, kwa sababu nikinywa chai itanipa gharama kubwa, kwa sababu chapati 8. Ndio maana kuamua bora nikaikae mpaka mchana, ninunue unga wangu kilo 1, nipike ugali wangu, na nikishapika nikishakula ule kwa kubakiza labda kitonge tu kidogodogo.
Kilo moja?
Yeah.
Unga kilo moja.
Yeah. Huo mchana na jioni nanunua kama nusu na robo au kilo 1 pia.
Huyu bwana huyu kama ninamuelewa hivi eh? Huyu kama ninamuelewa hivi. Kwa hiyo kilo moja unakula mwenye peke yako.
Yeah.
Wewe tunaelewana. Wewe tunaelewana. Yaani hiki ndo nicho kikitaka. Eh? Kwanza nashukuru kwa kuitika wito, lakini tumalize tu kwamba wewe rudi. Kama nitakuhitaji tena, nitakuita ili tuzoeane zaidi. Sawa baba?
Sawa. Haya basi.
Karibu tena.
Haya, asante.
Jisikie kwako mzee.
Haya, asante.
Eh?
Karibu. Haya.
Bwana, hizi dalili cheza hiyo. Unaona kumbe? Ugali unga kilo moja. Watu wapo duniani hapa, haki ya Mungu.
Sikilizeni ndugu zangu, tulipopeleka posa yetu imepokelewa, ila sasa kuna utofauti. Wana mambo ya mila,
Mila hizo mila zipi?
wanadai kwamba tufunge ndoa kwanza Baada ya siku 40 tupeleke mahali, na isitoshe wamedai hawana sherehe, labda sherehe tufanye sisi.
Wifi, umemsikia mtoto alivyosema. Sasa sijui una ushauri gani juu ya hili alilotueleza mtoto.
Sawa, nimesikia, lakini nina ombi katika siku 40 za ndoa yenu, wewe na mke wako mkae hapa nyumbani ili mimi niweze kumkaribisha mkamwana wangu.
Sawa, hamna shida.
Eti hamna shida. Kaka, mimi nilishaandaa kila kitu. Nilishaandaa vijola vya sare na marafiki zangu. Sasa unaniambia eti hakuna sherehe. Ha! Nitaeleza nini marafiki zangu? Eh? Angalia familia kuoa, sio unachukua chukua tu familia ili mradi familia. Ile ni ndoa, sio msiba. Sawa kaka? Na kwa taarifa yako kaka yangu, gharama zangu zote nilizozifanya utazilipa wewe.
Sasa unaenda wapi? Mama, si unamuona?
Shangwe, Shangwe, mwandae wifi yako huyo, maji yako tayari hapa.
Wifi, ninaona leo jukumu langu limeisha. Mimi ni ndugu wa mumeo, ndio maana muda wote nimetoka huko niko hapa. Toka nimefika hapa sitaki ushike bakuli uoshe, sitaki ushike fagio ufagie, wala kutandika kitanda. Lilikuwa ni jukumu langu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, leo saba yako inaisha. Mimi hutoniona tena, labda utuzalie mtoto wetu. Hapo utaniona kuja kukanda maji ya uzazi. Leo nakuaga. Kesho asubuhi mapema napanda gari la asubuhi na mimi naenda kuitumikia ndoa yangu Morogoro.
Wifi, niseme tu asante na shukrani kwa ukarimu wako. Nikutakie safari njema.
Sio asante tu. Msisitize mumeo akutafutie nauli muje Morogoro. Akipambana ikishindikana, nipigie simu nikutumie nauli.
Karibu Morogoro.
Mkamwana wangu, nimeona bora nikulete huku uangalie mazingira ya nyumbani kwetu hapa. Huku unaona wigo huu? Huu wigo huu ndio mwisho wetu hapo, na kule ni bafuni. Hapa jiko. Ukiona ganda la chupa ya chai ujue kuna mkubwa wa jiko. Umenielewa mama?
Nakuelewa.
Sasa twende nikakuonyeshe kule barazani. Vaa viatu vyako mama. Ehe. Mkwe, naona mazingira ya kule umeyaona, sasa bado huku barazani.
Be.
Huku barazani mwisho wetu mule kwenye nyasi mule mpaka pale, na hapa ndio sehemu ambayo ya kufanyia usafi, kufagia fagia hapa na nini, na ufagio uko ndani humo nyuma ya mlango. Umenielewa mkwe?
Nakuelewa.
Asante mwanangu. Mimi nimekuita, kingoja wifi yako yule aondoke, nikueleze yaliyonisibu. Hivi unavyoniona hivi, bendeji kupigwa na wifi yako.
Eh?
Ndiyo
Hebu niambie, kisa ni nini?
sababu nimeamka asubuhi, nimetoka nje huku, nimekuta uwanja hujafagiliwa, nimekuta vyombo vichafu kule, kwenda kumwamsha, kumwambia mama, mbona vyombo vichafu mpaka saa hizi uwanja hujafagiliwa? Lile likawa ndio kosa. Hakusema chochote, fikia kunipiga.
Asalamu alaikum.
Ndio jeraha hili unaloliona hili. Nimepigwa kweli mwanangu, kupigwa.
Mama, haiwezekani.
Unakwenda wapi? Kaa chini, naomba usimwambie. Tafadhali. Mimi ninakwambia wewe tu, naomba iwe ni siri yako, usimwambie mtu yeyote, wala kaka yako, wala shangazi yako yule.
Mama,
Yule shangazi yako si unamjua na mdomo.
kwa nini mama unapendelea maovu? Angalia ulivyoumizwa. Hii sio sawa. Ah.
Kosa langu mimi kuambia wakae hapa mpaka siku 40. Sasa sisi tusiingilie, wakaachana tukaonekana sisi tuna makosa. Wewe yaache. Kama watashindwana watashindana huko huko watakako kwenda kuishi.
Mama,
Karibu.
tatizo nini?
Nimejigonga.
Kujigonga kweli? Ilikuwa kwaje mpaka unajigonga?
Mume wangu, mama kashakwambia amejigonga. Kwa hiyo haina haja kumuuliza maswali mengi yeye. Maswali niulize mimi ambaye nimempeleka huyo hospitali. Sio muulize yeye tena.
Basi mama.
Kaka. Kaka. Nadhani jeraha la mama naliona. Hebu niambie, chukua maamuzi gani?
Labda tu nikuondoe hofu. Ni jambo la kunipongeza kakaako, nimeoa familia iliyo bora. Hata wewe pia umempata wifi yako bora ambaye MWAFUU. Na hatukwepo nyumbani, lakini yeye akajitahidi kwa uwezo wake wote, akampeleka mama hospitali na akamrudisha nyumbani.
Ama kweli usilolijua sawa na usiku wa giza. Huyo MWAFUU unamsifia hapa ni huyo huyo alimpiga mama yako, na tena kamchimba mkwara.
MWAFUU huyo?
Hebu kaa kwanza. Ya wapi? Usije ukazusha kuzusha huko. Mimi nimekwambia kama siri, sije ukaonekana kuwa sina kifua. Hata mama aliniambia iwe siri baina yangu mimi na yeye. Ni kiherehere changu tu kilichonifanya nikwambie wewe. Hivi humu ndani umetuletea mke, umetuletea bondia. Mkeo MWAFUU atatuua. Hilo ndo nakwambia.
Huyo jamaa mbona simuelewi?
Boy vipi? Fresh. Tatizo mambo haya mimi ndio naanza, sijui kuyatengeneza. Kwa hiyo naomba unitengenezee.
Mwanangu unasema umuelewi, kumbe watu tunaenda kuja za kikawili kabisa.
Sema nini Mkulungwa? Yule jamaa mimi simjui. Sema aliponiita akasema niende nikamnyongee kitu. Unajua mimi ndo namnyongea alafu nimpelekee.
Weka moja. Wa boy vipi? Kwa kawaida. Tangu umefika sijakuelewa kabisa. Sababu naona sio anga zako.
Na mawazo sana. Na nimeona kwamba nikitumia hii nitaondoa mawazo yangu.
Mnaponiona hapa natamani kuondoka kwenye hiki kitu. Alafu wewe unasema utaondoa mawazo, nataka kuingia kirahisi. Tatizo ni nini?
Mke wangu.
Kaka. Kaka. Nadhani jeraha la mama naliona. Hebu niambie, chukua maamuzi gani?
Labda tu nikuondoe hofu. Ni jambo la kunipongeza kakaako, nimeoa familia iliyo bora. Hata wewe pia umempata wifi yako bora ambaye MWAFUU. Na hatukwepo nyumbani, lakini yeye akajitahidi kwa uwezo wake wote, akampeleka mama hospitali na akamrudisha nyumbani.
Ama kweli usilolijua sawa na usiku wa giza. Huyo MWAFUU unamsifia hapa ni huyo huyo alimpiga mama yako, na tena kamchimba mkwara.
MWAFUU huyo?
Hebu kaa kwanza. Ya wapi? Usije ukazusha kuzusha huko. Mimi nimekwambia kama siri, sije ukaonekana kuwa sina kifua. Hata mama aliniambia iwe siri baina yangu mimi na yeye. Ni kiherehere changu tu kilichonifanya nikwambie wewe. Hivi humu ndani umetuletea mke, umetuletea bondia. Mkeo MWAFUU atatuua. Hilo ndo nakwambia.
Dawa yake mimi ninayo. Sasa basi, kuna shilingi 10,000.
Ya, ninayo.
Baki nayo. Mimi dawa ninayo. Sasa basi, naomba unifuate. Sawa? Wamboy, sikia. Ni mkubwa kutoka ndani hakuna kuuliza. Unakata unafunua, sawa?
Mkubwa.
Oe, acha uboya.
Kwani mke wako alipokuwa anampiga bi mkubwa wako alikuwa anampiga wifi yake? Hapa wewe unakata unafunua. Umeelewa? Mwanangu Pepe Zedon, wewe ndo master plan. Lakini wewe boya kama anazingua wewe unaruka naye, mimi naruka na bi mkubwa wake.
Basi basi itafanya.
Una uhakika?
Ndio itafanya.
So unakuja kuleta, mimi nakuaminia wewe mwamba. Yaani wewe ndio hivyo yani fanya fanya kweli, yani fanya hapo tunaondoka zetu Cambodia tunaenda kujipongeza hivyo. Hivyo yani mimi nakuaminia mwanangu. Yaani wewe ndio mpango mzima uje babu. Mazawadi kibao tu mwanangu, fresh. Yes, kula zote piga.
Piga
Kula kula naye. Ndio. Oa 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 oa. Oa oa oa.
Oa baridi baridi baridi. Atuondoke.
Mamake mtoto. Wewe binti wewe. Bibie. Oi. Kulikoni? Imekuwaje?
Mwanao huyo.
Mwanangu.
Ndio.
MWAFUU?
Hapana. Wewe uliomwezesha MWAFUU.
Ilikuwaje?
Kaja na miradi yake.
Wamboy sikia. Ni mkubwa kutoka ndani hakuna kuuliza. Unakata unafunua, sawa?
Mkubwa.
Oya, acha uboya. Kwani mke wako alipokuwa anampiga bi mkubwa wako alikuwa anampiga wifi yake? Hapa wewe unakata unafunua. Umeelewa? Mwanangu Pepe Zedon, wewe ndo master plan. Lakini wewe boya kama anazingua wewe unaruka naye, mimi naruka na bi mkubwa wake.
Basi basi itafanya.
Una uhakika?
Ndio itafanya.
So unakuja kuleta, mimi nakuaminia wewe mwamba. Yaani wewe ndio hivyo yani fanya fanya kweli, yani fanya hapo tunaondoka zetu Cambodia tunaenda kujipongeza hivyo. Hivyo yani mimi nakuaminia mwanangu. Yaani wewe ndio mpango mzima uje babu. Mazawadi kibao tu mwanangu, fresh. Yes, kula zote piga.
Piga.
Kula kula naye. Ndio. Oa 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 oa. Oa oa oa.
Oa baridi baridi baridi. Atuondoke.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Zawadi. Zawadi, hii ndo zawadi. Yaani hata ukasema ina faida gani sasa? Hivyo vitu alivyovileta vina faida gani? Eh? Yaani mimi ili silifumbii macho. Ili mke wangu hata leo mimi ninavunja ukimya. Wallahi. Hapa tutachezeana mpaka mdomoni sasa hivi. Yaani tukiwa wapole hivi tutaonekana sisi malofa. Eh? Hapa ushenzi huu sasa hivi inabidi tushindwe tuongee na sisi. Huu ujinga huu. Tusionane watoto hapa. Hamna asiyoweza. Twende.
Sababu mume wangu
Twende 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 twende. Nasema twende. Mimi ushenzi kama unaweza, mimi naweza. Twende. Twende.
Wapi?
Nasemaje? Wewe unafurahi kufanywa hivyo? Kufanywa hivyo wewe unafurahi? Twende.
Basi subiri.
Chukua viatu vyako, fanya haraka twende. Huu pumbavu huu.
Haiwezekani. Mkwe wangu alomuoa mwanangu anipigie mke wangu. Hili haliwezekani. Leo mbichi mbivu huko huko. Mama, na shida ya kuzungumza na wewe pembeni.
Sawa.
Mama, kilichonileta hapa kwanza kuja kutambua afya ya akili ya mtoto wako, kwa sababu lile tukio unaloliona pale kwa mke wangu, yaani mtendaji ni mwanao. Sasa sijajua amefanya tukio lile kwa misingi ipi, kwa sababu gani, kosa gani alilomfanyia yule.
Unaona jeraha hili hapa, unaliona?
Naliona
Jeraha hili aliyesababisha ni mtoto wenu, na amenipiga kweli kwa kweli.
mwanangu MWAFUU.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina sijui nisemeje, matatizo kweli haya. Haya, sasa basi mama, mimi niache kwanza, acha nirudi na mke wangu nikazungumza naye nyumbani.
Sawa.
Nitamtibia mwenyewe. Ila ninachokuomba wewe baki na watoto wako. Wewe baki na watoto wako, jiuguze, mimi nitamuuguza mimi mwenyewe mke wangu. Tuende nyumbani. Tuende nyumbani.
Mbona sikuelewi?
Haujanielewa? Twende turudi nyumbani.
Kwani huku tumejia nini?
He? Wewe twende nyumbani, tutazungumza nyumbani. Mimi nakwambia twende nyumbani, twende nyumbani.
Kivipi? Kwa hiyo wewe umefurahia kupigwa kwangu mimi, sio?
Ngoja labda nikuulize swali. Wewe hapo alokupiga ni nani?
Na mkweo.
Labda tumuulize mama. Mama, na wewe jeraha hilo nani kakuweka?
Mtoto wenu.
MWAFUU.
Yaani cha mwali kikiliwa na cha kungwi pia kiliwe. Hiyo ngoma draw. Umejipigia mwenyewe, inuka twende nyumbani.
Mama, kimekupata nini?
Asante mwanangu. Asante, nashukuru. Asante. Wewe kunifanyia mimi hivi? Na wahenga wanasema siku zote, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ukimharibu mzazi wa mwenzio na mzazi wako naye inabidi aharibiwe. Ona. Kesho ukimkata mikono huyo, na mimi mikono sina. Asante mwanangu, nashukuru.
Mama, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mimi nataka talaka yangu.
Chukua viatu vyako twende.
Unasemaje?
Nataka talaka yangu, kwani hujasikia au?
Navyokupenda wewe. Mimi najua kuoa tu sio kuacha. Tena ingia ndani sije nikakutia makofi.
Sitaki.
Bwana wewe, nilisahau hapo hapo. Hapo hapo. Kabla hujamfumua huyu. Kiasi kile malizia. Yaani we vigezo vyote unavyo. We vigezo vya kukaa na mtukutu huyo unavyo. Kilichobaki kitu kimoja tu, maliza lile jambo. Unalikumbuka lile? Malizia, kaa naye huyu wako asije nyumbani huyu. Huyu nimekukabidhi wewe chapati nane, malizana naye. Wewe tuonane baadaye, uje ulete kiasi kile, sawa? Twende twende.
Sisi ndio tuliofanya nini? Tulioachanisha. Waache waende wakashindane wenyewe. Lakini nimepata kipigo kama unavyoniona hivi.
Naongeza udambu udambu blaza.
Ngoja mtoshoti kisobani kudodo. Oya. Uwanja wa nini?
Action.
Nani yeye, si ndio?
Yule action.
Mwanao mwenyewe kopo, unamjua namna alivyo. Ungemuache vingine kabahatika kwa bahati ya kwake.
Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Yaani mwanangu mimi ungeuze uwanja wa nini?
Bad nasibu tena.
Action. Hapana, haiwezekani. Yaani mwanangu mimi ungeuze uwanja wa bahati nasibu.
Pepesi.
Imeshapita.
Kidole kule, eh?
Ndio imeshapita, imeshapita.
Mimi ulinyosha kidole nikampata huyu.
Ah.
Nyie mimi tunapoelekezana twende
Akaimba huyu.
Basi poa.
uchakula vitu babu.
Moshi huo mimi mwenyewe hatari.
Poa.
Hii haupo tangu tunaanza hapa katika hii shoti.
Ah, poa.
Ehe.
After shoti umemuona Kenji anachungulia.
Ni twende hizi shoti mimi zote nazijua nachukua wapi.
Sasa bwana, hapa speech yako sijaisoma.
Oya. Rudi ukuta.